Rajab. Yes, ni mimi Eva.
Yes, hello, Eva. I'm fine. What's up?
Kama una time, please naomba uje mara moja tuongee.
Listen to me. Today I have many things to do, okay? I have many things to do. No, listen, if you have something to tell me, you can tell me on phone because today I'm very busy. I'm very busy for it. No, try to understand what I'm talking about. Nipo busy leo.
Rajab, sorry kama nitakuwa nakusumbua, lakini please naomba uje. Kuna mambo ya muhimu nataka nikwambie.
Okay, fine, nakuja. I'm coming.
Habari za asubuhi Flavia.
Salama, habari yako?
Eh, salama.
Ah, karibu.
Nishakaribia.
Zawadi, abe dada. Hebu mletee mgeni kiti. Sawa, naleta.
Hapana, asante. Nadhani unafahamu vizuri kilichonileta hapa. Sina muda mwingi wa kupoteza.
Ndiyo, nafahamu, lakini mambo bado hayajawa sawa. Naomba univumilie.
Flavia, kama hapa mjini kuna vijana wastaarabu hata 10, mimi niko baadhi yao. Mimi ni kijana mkarimu sana, alafu mstaarabu. Miezi 6 ni nyingi, walipi kodi yangu. Nimekuvumilia vya kutosha.
Kiukweli naelewa unachozungumza, ila kwa sasa napitia wakati mgumu sana. Tafadhali naomba univumilie kidogo.
Nimechoka, siwezi tena kukuvumilia. Mungu wako akusaidie. Kesho anza kufunga mizigo yako, kwa sababu kesho asubuhi nitakuja kufunga nyumba yangu.
Tafadhali jaribu kunielewa.
Niwatakia mchana mwema. Nimemaliza.
Did you hate me in between? See the way you make me feel, you make me feel. Don't know if you care anymore, but I still can't go to sleep. Your heart belongs to me, but it's okay, I'll let you be. Take your time, take your time.
Okay. Eva, kwa nini umeniita? Unajua nilikuwa na shughuli zangu nyingi siku ya leo. Tell me, why do you call me?
First of all baby, nimekumiss sana. Na cha pili, nataka uniambie tunafunga ndoa lini?
Eva, mimi nimekusikia na nimekuelewa sana, lakini kitu ambacho natakiwa kufahamu ni kwamba wewe ni rafiki yangu, tumetoka mbali, umenisaidia katika mambo mengi hadi hapa nilipo sasa. Lakini tatizo ni moja tu yanayokusumbua. Tayari umeanza kupeleka urafiki wetu katika mapenzi, okay? Kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu mimi nakuchukulia kama rafiki yangu. Yes, of course tumetoka mbali, tumekomaa pamoja, lakini mimi sina hisia yoyote kwako Eva. Acha nikwambie kweli. Na isitoshe mimi nakuheshimu sana. Kwa hiyo tutabaki kuwa marafiki, na kiukweli ulichokifanya last time kiukweli umenikwaza sana, kwa sababu yule uliyomuona siku ile ni mpenzi wangu na siko tayari kumwacha, okay? But please, hayo mambo ya ndoa sijui kwenye mahusiano na mimi, hayo mambo achana nayo kikweli. Asante.
Rajabu, hivi unajua kwamba mimi na wewe tumetoka mbali sana na siwezi kubali kupoteza hivi kirahisi. Lakini kama plan A imeshindikana, nitatumia plan B. Alafu uwe na mpenzi usipokuwa na mpenzi, mimi wala hiyo hata hainihusu.
Ya Eva, kikweli siku ya leo ni siku nzuri kwangu, lakini naona tena kama ni siku mbaya kwa sababu imagine leo ndo siku ya mwisho nakuona, alafu utaondoka unakwenda Paris kwa ajili ya masomo yako. Kikweli nitakumisi sana. Unajua wewe ni rafiki yangu wa karibu, tumepitia mambo mengi, tumesaidiana katika mambo mengi, lakini leo ghafla tu hivi unakwenda Paris, nitakumisi sana Eva. Unajua hivyo.
Rajabu, unajua kwamba wewe ni zaidi ya rafiki kwangu na mimi pia nitakumisi sana Rajabu, lakini nina ombi moja tu.
Okay?
Naomba nitakaporudi, naomba uniahidi kwamba utanioa.
Eva, unajua siwezi nikakuahidi mara moja kwa sababu unajua ndoa inaomba process nyingi sana. Kiukweli sisi ni marafiki wa tangu kitambo sana, tumezoeana kila kitu. Lakini sasa kuhusu ndoa, hebu tusubiri kidogo, hebu nenda kwanza ukasome, alafu utakaporudi muda utasema mambo mengi zaidi, si ndio mama? Okay?
Rajabu, kwa hiyo umeshindwa kuniahidi. Unajua nyumbani kwetu wanajua kwamba wewe ni mpenzi wangu, alafu baba naye anataka uje kuwa mume wangu siku moja.
Okay, haina tatizo. Na ndio maana mimi nakwambia tusubiri, muda utasema mambo mengi zaidi. Mbona kama umekasirika? Hebu kuwa na furaha bana. Alafu mimi nikutakie safari njema, nikutakie mafanikio kwenye elimu yako na ninatumaini ya kuwa utasucceed, okay?
Nimeshakwambia tena. Sitaki kusikia unatoka na kale kanaume. Sijui kavuta bangi, kanavuta mabangi huko, sijui nini. Nikikusikia tena nitakupiga.
Hivi kaka, nikuulize, kwa nini unanisumbua hivyo? Unakaa unanisumbua, unaniuzi. Mimi nampenda Arnold na siwezi nikamwacha. Hata useme nini, siwezi nikamwacha Arnold. Wewe ushawahi kupenda? Ushawahi kupenda? Hivi kaka, kwa nini unanisumbua, unanishika kama mtoto mdogo? Mimi sio mtoto mdogo ukawa ukanifuatilia mambo yote napita huku, nimerudi wapi, nimeingia saa ngapi, nimetoka saa ngapi? Kwa nini kaka, niache na maisha yangu, nimeamua. Mimi nimeshapenda nikapenda, full stop. Sitaki ingine maelezo utaka kuniambia kunisumbua.
Kimya. Nimesema kimya. Funga mdomo wako. Lini mimi nikasema na wewe unasema? Eh? Tena nimekwambia ufunge mdomo wako kabisa. Tangu lini wewe unaanza kuniambia mimi je sijapenda nimeshapenda? Wewe nitakuonyesha siku hizi hauna adabu. Nimeshakwambia mara nyingi sana. Focus na masomo yako, achana na wanaume. Utakuja juta wewe. Tangu lini mimi ninasema na wewe unasema?
Kwa nini kaka una maneno mengi sana?
Nimeshakwambia nitakupiga, wewe ushakuwa mkosa
Yaani unaongea kupita kiasi.
Jamani, basi natosha.
adabu sana wewe. Binamu, huwezi kuamini. Mimi sijui huyu dadangu kama wamemroga sijui nini. Sijui ana tatizo gani.
Kwani kuna tatizo gani? Mbona siwaelewi? Makelele makelele, sielewi. Jamani, mumekuja kwa usalama, tumepiga story vizuri tu, afu sijui ugomvi umetokea wapi. Hivi kuna nini lakini?
Yaani binamu, mimi sijui nikuelezee vipi. Huyu dada yetu mmoja huyu ananikwaza sana. Kwani mimi nimeshamkataza mara nyingi sana kupendana na kanaume hakana kitu, kama maskini. Sijui niseme vipi. Nimeshasema nimeshachoka. Hebu nisaidie basi. Yeye nakwambia ukimwona mwanaume mwenyewe hana kitu, maskini. Inabidi umshauri. Mshauri mdogo wetu.
Ya binamu, mimi nimekusikia. Nimekusikia vizuri tu afu nimekuelewa. Lakini mi ningeomba tu muache. Ningeomba muache maana kuna vitu vingine havihitaji ushauri. We muache afanye kile ambacho anachokipenda. Kwa maana huyu ni mtu mzima kwa sasa. Ni mtu mzima, sio mpaka umcontrol kwa kila kitu. We muache afanye maamuzi yake, tutajuana huko mbele.
Kwani binamu, wewe ndio wakujibu hivyo kweli? Mimi nakuja kugundua kitu, nyinyi wanawake mko wajinga. Yaani nimezani kichwani mwako kuna kitu kabisa. Kumbe matope tu. Ah. Mnanikwaza sana.
Kwa hiyo ndo naondoka.
Kwani umependa nifanyeje? Nibaki hapa mko mnaongea ujinga?
Nenda kama utaenda, mimi mwenyewe hapa nimechanganyikiwa.
Nashukuru sana binamu yangu kwa kuniunga mkono kwa sababu kakaangu ananisumbua sana. Yaani sijui niseme aje, hataki kunielewa, nikisema, yaani hajali kabisa.
Niseme tu pole sana. Ila achana naye tu. Mambo kama hayo huwa yanatokea.
Baby, mbona kama leo una furaha? Hebu niambie tatizo nini?
Sasa baby, hiyo furaha naitoea wapi? Nitaitoea wapi hiyo furaha?
Kwa
Kwa maana kakaangu ananisumbua kichwa, yaani sijui niseme aje. Sina raha. Kama jinsi unavyoniona hivi, tumegombana sana. Tumegombana sana kwa sababu yako. Kakaangu hatamani kukuona, yaani sijui nawaza kama angekuwa yani na sumu yenye anaweza kukupa kwa haraka ukafa.
Yeah, baby. Bo, ninafahamu kipindi unachopitia sana. Na hiyo isikuvunje moyo sana. Fahamu ya kuwa mimi niko na wewe pamoja. Kwa njia yoyote hiyo inaweza ikajitokeza. Mimi nakupenda. Kwa sasa mimi nimeamua tukafunge ndoa ili kuepuka matatizo ambayo yanakusumbua nyumbani kwenu. Na ninaona kama vile kakako anakuwa kama ni chanzo cha kukusababishia mawazo mengi sana. Na pia isitoshe, muda mingi nakuwa nakumisi na natamani tuwe pamoja.
Baby, nimefurahi sana. Yaani nimejisikia nina raha. Hapo kama unakuwa yani umenitoa kwenye Sijui niseme aje. Nimekuwa nimefungwa miaka mingi, umenitoa. Nimefurahi kusikia gisi umekubali kunioa. Utakuwa kama umenisaidia kwa sababu kakaangu anakuchukulia we ni muuni, yani namwambia kuhusu wewe hataki kusikia, yani hataki kuelewa cha kusikia wala cha kutoka. Ila gisi umefikia hapo, nimesikia nimefurahi sana.
Yeah baby, niseme asante sana na ninakuahidi ya kuwa nitatimiza kila lile ambalo niliongea hapa, na ninaamini Mungu atakuwa pamoja na sisi. Usihofu sana na yale yote ambayo huyo kakako anadhani ama anakuwa anakiwazia kwa upande wangu mimi, sio hivyo. Inabidi nimuoneshe ya kuwa mimi ni mwanaume kama na yeye. Pia tuna utofauti mkubwa sana, tuna utofauti mkubwa sana kwa njia yoyote hiyo. I promise you, nitakuoa mimi.
Take your time, take your time. But say you will come back to me. You will come back to me. Take your time.
Dada, siku hizi mbili hauko sawa, una msongo wa mawazo, sikuelewi kabisa, kuna nini?
Ya, ni kweli kabisa mdogo wangu. Siku mbili tatu hizi siko sawa kabisa. Yaani kuna vitu vinanichanganya sana. Kuna vitu vilitokea, kwa hiyo vinaninyima amani. Havinipi amani kweli kweli. Yaani siko sawa kabisa. Ila naamini yatapita tu. Wala usijali.
Sawa dada, usiwe na stress, ni muda tu dada, utapita.
Sawa mdogo wangu, nimekusikia. Usijali.
I'll let you be. Take your time, take your time. But say you will come back to me. You will come back to me. Take your time, take your time. But say you will